Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nawe pia ambaye unatusikiliza kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia masafa ya FM ya 106.5 Radio Mlimani, bila shaka umzima na buheri wa afya. Ni siku nyingine tena tunakutana, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kipindi hewani ni Kurunzi, kipindi ambacho tunaangazia masuala mbalimbali ya kisiasa, kiuongozi na kiongozi pamoja na maendeleo kwa ujumla ambayo yanapatikana ndani ya jamii. Siku ya leo ninaye Leonard Manyama, yeye ni diwani wa kata ya Wazo, lakini pia mbali na kuwa diwani ni mjumbe wa kamati ya huduma ya uchumi, afya na elimu katika manispaa ya Kinondoni. Pia mjumbe wa kamati ya fedha na uongozi, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya huduma ya kudhibiti ukimwi katika manispaa ya Kinondoni. Leo tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana yanayohusiana na maendeleo ndani ya kata ya Wazo. Kumbuka kata hii ni kata ambayo ilipatikana mwaka 2009 baada ya kugawanywa kwa kata ya Kunduchi, ndipo ambako kata ya Wazo ikaweza kupatikana, na lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi. Na siku ya leo tutazungumza naye mambo mengi sana kuhusiana na kata hii, ikiwemo masuala ya elimu, afya, lakini pia ulinzi na usalama pamoja na mambo mengine. Na una nafasi ya kuweza kushiriki nasi kwa namba ya simu 0736 060706. Kwanza utatuambia unaitwa nani na unatusikiliza kutokea wapi au unatutazama kutokea wapi, na kisha utatuma ujumbe wako mfupi ama kupiga simu moja kwa moja, nasi tutaweza kupokea maoni yako. Jina langu naitwa Damian Nehemia Mnyikwa, nikusihi twende pamoja mwanzo hadi tamati. Karibu sana Leonard Manyama, diwani wa kata ya Wazo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Bila shaka si mara yako ya kwanza kuwepo ndani ya studio za Mlimani TV.
Ni kweli si mara yangu ya kwanza.
Ni nyumbani.
Ni nyumbani. Kwa hiyo nashukuru nimerejea nyumbani.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante.
Na moja kwa moja tuanze mjadala wa siku ya leo.
Ndio.
Tuanzie katika jambo ambalo limekuwa likivuta hisia za watu wengi katika siku za hivi karibuni katika jiji la Dar es Salaam, nalo ni swala la ulinzi na usalama.
Ndio. Naam. Ndio. Salama, ni kweli.
Katika baadhi ya kata maeneo ya Chanika kule kuna kundi ambalo limeibuka linaitwa Panya Road ambalo limekuwa likifanya uhalifu kwa kutumia silaha za jadi.
Chanika, ni kweli. Panya Road, ndio. Ndio. Ni kweli.
Katika kata yako hali ikoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, na mimi niwasalimie Watanzania wenzangu na watazamaji wetu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaamini kazi inaendelea.
Na bila shaka kazi iendelee.
Kazi iendelee. Kwa kweli ni kushukuru sana kwamba katika kata yangu ya Wazo hali ya kiulinzi na kiusalama iko vizuri. Hilo nashukuru, ndani ya kata ya Wazo tunajitahidi kwa kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na vikundi mbalimbali vya ulinzi shirikishi ambavyo tumevianzisha na kuviunda kwenye maeneo mbalimbali ya mitaa yetu. Kata ya Wazo ni moja ya kata kubwa sana ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kimsingi ndio kata kubwa inayoongoza kwa eneo, kwenye jiografia yake, lakini pia hata kwa idadi ya wakazi. Ni kata moja kubwa na ina mitaa 8.
Naam.
Unapoongelea kata ya Wazo, unaongelea mtaa wa Salasala.
Ndio.
Wale wanaoishi Salasala wako ndani ya kata ya Wazo. Kuna watu wako Kilimahewa, kuna watu wako Kilimahewa juu, yote ni mitaa.
Naam.
Kuna Wazo yenyewe pale maeneo ya Tegeta.
Ndio.
Lakini pia kuna Mivumoni, kuna Kisanga, kuna Madale maarufu wanasema kwa Mzee Kawawa kule na Nyakasangwe kule kwa Mzee Rashid Kawawa, yuko ndani ya kata yangu ya Wazo.
Kwa Mzee Kawawa kule, kwa Rashid Kawawa. Ndio.
Kwa hiyo ni kata kubwa na inapakana na kata ya Bunju, kata ya Kunduchi, lakini pia na kata ya Goba upande wa wilaya ya Ubungo na Mbezi Juu na Makongo pia.
Naam, bila shaka na Makongo pia. Ndio.
Kwa hiyo ni kata moja kubwa ambayo iko ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kimsingi niseme hali ya ulinzi na usalama kwa kweli iko vizuri. Matukio ya kiuhalifu yanatokea, lakini tunayadhibiti kweli kweli. Tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunadhibiti matukio ya kiuhalifu. Vijana wote wale ambao wanajihusisha na vikundi na masuala ya kiuhalifu tumekuwa tukiwadhibiti mapema sana, kuhakikisha kwamba tunahakikisha wanakamatwa, wanafikishwa kwenye vyombo vya dola vya sheria na hatua stahiki zinaweza kuchukuliwa. Kwa hiyo hiyo imesaidia sana hali ya ulinzi na usalama ndani ya kata ya Wazo.
Naam. Ukiangalia kata ya Wazo ni miongoni mwa kata ambazo zina ardhi kubwa, na ardhi hii pengine katika maeneo mengine Imefunikwa na misitu, wakati mwingine huwa inawatisha watu.
Ni kweli. Ni kweli.
Hii haiwezi katumika kama njia ya hawa watenda uhalifu kukimbilia katika kata yenu kwa sababu kuna misitu mingi ambayo wanaweza kujificha.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, kata ya Wazo watu wengi sasa hivi wanazidi kuhamia. Kwa hiyo hata angalau yale mapori yanapungua.
Inapungua.
Lakini kimsingi ni kata ambayo bado ina maeneo mengi na mengine bado hayajaendelezwa. Jitihada ambazo tunazo ni kuhakikisha ya kwamba mapori yote wale ambao wameacha hawajaendeleza tunachukua hatua. Na tumekuwa tukiwapigia simu kuhakikisha ya kwamba wanasafisha maeneo yao na kuondoa mashamba pori. Kwa sababu kimsingi Dar es Salaam hatuna mashamba. Huo ndio msimamo wa jiji la Dar es Salaam. Tuna viwanja, watu waweke makazi au maeneo ya biashara au uwekezaji wa aina yote ile. Kwa hiyo kwa kweli tumekuwa tunajitahidi sana kupitia mikutano ya wananchi, lakini na mimi mwenyewe kama diwani tunapopata taarifa kwamba kuna eneo ni shamba pori, mhusika hajaliendeleza, tunampa muda aweze kulisafisha na kuhakikisha kwamba linaendelezwa. Asipofanya hivyo, tunapendekeza kwa manispaa ya Kinondoni na Wizara ya Ardhi kuchukua hatua. Kwa hiyo tumekuwa tukijitahidi hivyo, lakini pia zimekuwa zikifanyika patrol za jeshi la polisi. Kwenye kata ya Wazo tuko chini ya wilaya ya kipolisi ya Mabwepande na tuna vituo vya polisi takriban vitatu. Tunacho kituo kikuu pale Madale, tuna kituo kidogo Wazo na Salasala. Kwa hiyo hawa wote wamekuwa ni watendaji wazuri sana watumishi wa jeshi la polisi, maaskari wetu, wakitusaidia kufanya patrol kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo yale maeneo hatarishi tumekuwa mara kwa mara gari linakuwa la jeshi la polisi. Yale maeneo ambayo tunajua watu wanakabwa, kuna wakabaji, kuna watu wanapora mali za watu, vikundi vya ulinzi shirikishi tumeviimarisha sana. Kwa hiyo jambo hilo limetusaidia, japokuwa bado kuna mapori, lakini matukio ya kiuhalifu tumejitahidi kuyadhibiti kwa kiwango kikubwa sana. Maana tunashirikiana na mabalozi, vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini pia na jeshi la polisi kufanya patrol kwenye maeneo ambayo yana changamoto, ni mapori na yanakuwa na hali fulani za kiuhalifu, baadhi ya wahalifu kujificha kule.
Na sasa sana, umezungumzia jambo la msingi ambalo nilitaka nije kukuuliza kuhusiana na swala la ulinzi shirikishi.
Naam. Ndio.
Juzi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliweza kuagiza baada ya kikao cha muda mrefu na wadau wa usalama, aliweza kuagiza kwamba kila kata, kila maeneo yawe na ulinzi shirikishi.
Ndio. Naam. Ni kweli.
Mwamko wa wananchi unakuwa kwa kiwango gani katika kushiriki shughuli hii?
Ni kweli swala la ulinzi shirikishi niseme, swala la ulinzi na usalama ni jukumu la kila Mtanzania. Na mimi nitoe tu wito kwa Watanzania na nieleze kwamba jeshi la polisi haliwezi likasimamia masuala ya ulinzi na usalama peke yake.
Kabisa.
Tuna changamoto katika taifa letu la Tanzania, idadi ya maaskari tulionao. Jana nilikuwa na IGP Simon Sirro alikuja kwenye kata yangu. Kwa takwimu na kwa standard za kimataifa, polisi mmoja anatakiwa kuhudumia watu wasiozidi 350 mpaka 400. Lakini kwa idadi ya mapolisi tulionayo na idadi ya Watanzania, kwa Tanzania, polisi mmoja anahudumia watu takriban 1800.
Zaidi ya mara mbili ya kiwango kinachotakiwa.
Zaidi ya mara tatu kinachotakiwa. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Sasa kwa sababu hiyo hakuna namna yote tutaliachia jeshi la polisi peke yake. Lazima swala la ulinzi na usalama ni wajibu wa kila Mtanzania kushiriki kwa namna yote ile. Na ndiyo maana tunayo katiba ya nchi inaeleza hilo jukumu la msingi la kila Mtanzania, lakini pia tunazo sheria ndogo za manispaa ya Kinondoni zinazoelezea juu ya swala zima la ulinzi shirikishi kwamba kila mwananchi katika eneo lake lazima ashiriki. Sasa kuna namna mbili.
Naam.
Ni ama uingie kulinda we mwenyewe kwa zamu mtakao kumepangiana kwenye mtaa wenu, ama huwezi kuingia kulinda, utatoa pesa ambayo itasaidia wale vijana wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Changamoto ilionayo ni mwamko wa baadhi ya wananchi. Wananchi wengi wanadhani kwamba swala la ulinzi na usalama ni la jeshi la polisi peke yake.
Jeshi la polisi ndio.
Hapana. Ni wajibu wa kila Mtanzania. Jeshi la polisi ni kweli ndio ambao ni vinara katika kuongoza kwenye masuala mazima ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Hilo ndio jukumu la kikatiba na la kisheria la jeshi la polisi. Lakini kuwasaidia jeshi la polisi kutoa taarifa kwenye masuala ya ulinzi na usalama ni jukumu la kila Mtanzania. Kumekuwa na changamoto kubwa ya mwamko wa wananchi wengi. Moja, hawataki kulipa zile tozo wanazokubaliana.
Naam.
Kwa sababu tozo hizi mnakubaliana kwenye kikao cha mtaa kwamba tunakwenda kwenye swala la ulinzi shirikishi. Tunachagua vijana wetu tunaowaamini. Tunapowachagua wale vijana wanapata mafunzo kupitia jeshi la polisi. Wanapewa maelekezo namna gani ya kusimamia masuala ya ulinzi na usalama. Lakini pia lazima tukubaliane kiwango ambacho kila mwananchi atalipa kwa mwezi. Iwe ni shilingi 3,000 au shilingi 5,000, mnakubaliana. Sasa changamoto mkishatoka kwenye kile kikao, kuna baadhi ya watu wanakuwa wagumu kwenye kulipa. Hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo.
Labda pengine elimu haifiki inavyotakiwa. Nitakupa mfano.
Ndio.
Kuna eneo ambalo nilipita nikakuta kuna mzozo ambao unaendelea.
Ndio.
Vijana ambao walipewa jukumu la Changisha pesa ya ulinzi, wanapita katika mitaa, wale watu ambao wanakaa kwenye mitaa hawaelewi kabisa. Ni kama jambo geni kwao, na inasemekana kwamba jambo lili lilipitishwa kwenye mkutano wa mtaa, lakini waliohudhuria ni wachache.
Ndio. Ndio.
Huenda wananchi wanagoma kutoa ile pesa kwa sababu hawana taarifa za kutosha na usalama wa pesa zao pengine wanahisi hazitotumika inavyotakiwa.
Na ni kweli, unajua changamoto hasa katika jiji la Dar es Salaam, tofauti labda na mikoa mingine, wananchi wengi si wahudhuriaji wazuri wa vikao vya mitaa.
Ndio.
Mimi nimejitahidi, kwa mfano kwenye kata yangu nimeshawapa maelekezo na kuambia wenye viti, kunapokuwa na mkutano wa mtaa, chukua speaker, megaphones ya kila namna, watu wapite kwenye kila zoni na balozi mbalimbali. Na uzuri sisi tunashirikiana sana na mabalozi. Hao tunaita mabalozi wa nyumba 10 10, na sasa hivi wameongezewa ni mabalozi wa nyumba 50 50.
Naam.
Tunawatumia sana wale kutoa taarifa kwa wananchi kwamba jamani, kesho sehemu fulani kutakuwa na mkutano wa mtaa, wananchi fikeni. Kwenye jiji la Dar es Salaam tuna changamoto sana, kila mmoja yuko busy, hata kwenye yale mambo ya msingi. Na changamoto tulionayo, watu wanaona kama vile serikali za mitaa ziwahusu, lakini kumbe mipango ya maendeleo, mambo mengi inaanzia chini kwenye serikali za mitaa, sio huku juu.
Inaanzia chini.
Mambo mengi ambayo mnaona yanafanyika huku juu tunayaibua sisi huku chini, na ni kupitia vikao vya serikali za mitaa, mikutano mikuu ya mitaa, wananchi wanakutana, wanaeleza kero zao, wanaeleza matatizo yao. Hili changamoto ni kweli, wananchi wengi hawahudhurii kwenye mikutano ya mitaa, na ndio maana baadaye tunapoingia kwenye utekelezaji wa kudai hizo tozo wanasema hatuna taarifa. Lakini sasa kwa mujibu wa sheria wanasema kutokujua sheria sio kinga, sio utetezi.
Na sio utetezi. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja lazima awajibike, ama ulikuwepo kwenye kikao au kuwepo kwenye kikao, kwa sababu ni wajibu wako kwenye kikao. Kama ukuja kwenye kikao, hatuwezi kusubiri mpaka wewe uje.
Naam.
Sisi tutaendelea kwa koram ya watu waliopo, tufanye maamuzi na tunakwenda kuyatekeleza. Na maamuzi yakishafanyika kwenye mkutano mkuu wa mtaa ni sheria, kwa hiyo inakwenda kutekelezwa. Asiyetimiza yale yaliyokubaliwa anapelekwa kwenye mahakama ya jiji na hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa Watanzania wenzangu, hasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba swala la ulinzi shirikishi ni jukumu la kila Mtanzania. Tushirikiane na wale vijana wanaopita kukusanya. Kwa mfano mimi kwenye kata yangu tumeweka utaratibu, wanashirikiana na wale mabalozi na wajumbe wa kamati za mitaa, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama. Wao wenyewe kwenye mikutano yao ya mitaa wanachagua mweka hazina, wanateua na timu ambayo inapewa vitambulisho maalum vya kupita kukusanya.
Na jambo ambalo lilikuwa likiibua hisia ni kwamba wale vijana walikuwa wanatembea bila kuwa na vitambulisho, hawatambuliki, wanapita wamevaa nguo za kawaida za uraiani, wanapita kudai pesa ya tozo.
Ndio
Nadhani pia nayo inaweza pesa ya ulinzi inaweza kuwa nayo ni changamoto pia.
ya ulinzi. Of course hiyo nayo ni changamoto, ndio maana sisi tulivyoiona tukasema hapana, kwa sababu ili kusaidia kupunguza wizi na hali yote ya upotevu wa tozo hizi au ada hizi zinazochangiwa za ulinzi shirikishi, tutengeneze vitambulisho. Na kabla ya wale wanaokusanya kupita, lazima waripoti kwa balozi kwamba balozi, sisi tumefika kwenye eneo lako, kwenye shina lako, tunahitaji kupita kwenye nyumba, na wanaambatana na yule balozi au katibu wake, anapita nao, anakusanya zile fedha, na chini ya utaratibu na usimamizi mzuri, kila mwananchi anajua kwamba mimi nimetoa. Na sehemu zingine wameenda mbali, wametengeneza mpaka risiti, unalipa unapewa na risiti yako, na takwimu zinatunzwa vizuri kwamba kwenye shina namba fulani au kwenye eneo fulani tumekusanya kiasi fulani. Na mwenyekiti wa mtaa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa anasimamia kwamba tuna vijana 50 wa ulinzi shirikishi, tumekusanya kiasi fulani, kila mmoja anagawiwa, tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tumejitahidi sana ndani ya kata ya Wazo kulidhibiti hilo. Kwa hiyo sasa hivi tumewatengenezea vitambulisho na tumeweka utaratibu wasiingie bila kupita kwa mabalozi ili washirikiane nao kwenye ukusanyaji wa hizo fedha.
Na sasa na sheria ni kali kiasi gani kuwadhibiti wale ambao wanagoma kuchangia?
Kimsingi kwa mujibu wa sheria ndogo za manispaa ya Kinondoni zinazohusiana na masuala ya ulinzi shirikishi, mtu yote yule ambaye anagoma ama anashawishi watu kugoma, kwa sababu kuna wale watu wanagoma, lakini kuna watu wengine wanashawishi, tunasema wanamwaga sumu kwa watu wengine, wanahamasisha watu wengine, na anapita na akataa kabisa swala la ulinzi na usalama, na anajenga hoja hili ni jukumu la jeshi la polisi, kitu ambacho sio kweli, ni jukumu la kila Mtanzania.
Wanahamasisha.
Sasa sheria inasema yote yule ambaye anahamasisha au anagoma kulipa zile tozo za ulinzi shirikishi atakamatwa, atapelekwa kwenye mahakama ya jiji. Tunayo mahakama yetu ya jiji ndani ya jiji la Dar es Salaam, na ina mamlaka kama mahakama zingine.
Naam.
Adhabu yake ni ama faini shilingi 50,000 au kifungo jela kisichozidi miezi 3 au vyote kwa pamoja.
Inatekelezwa?
Inatekelezwa. Tunajitahidi kweli kweli, lakini mara nyingi hatupendi kufika huko. Maana tukisema pia tupeleke watu wote mahakama ya jiji itazidiwa. Kwa hiyo tunachojitahidi sana ni kutoa elimu kwa wananchi, waelewe umuhimu wa hili jambo. Na mimi nishukuru sana jeshi la polisi, hasa RPC wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, RPC Kingai, amekuwa akijitahidi sana ndani ya kata ya Wazo. Amekuwa akija, diwani niandalie mikutano maeneo mbalimbali, anakuja kuwapa elimu ya hiyo sheria wananchi, wanamuelewa.
Jana tulikuwa na GPC ndani ya kata ya Wazo, naye alitoa kwa kina elimu hiyo na kusisitiza umuhimu wa swala la ulinzi na usalama.
Naam.
Na mimi diwani kwenye mikutano yangu ninayoshuka kwa wananchi kwenye maeneo mbalimbali na wapa msisitizo, na nimewaambia wenye viti wa mitaa yote, ajenda ya ulinzi na usalama iwe ajenda ya kudumu kwenye mikutano yao, ili wananchi wapate elimu ya kutosha.
Naam. Naam.
Naam.
Ukiangalia pia ni kwamba matukio haya tumeyazungumza yameanza kuripotiwa, na wanasema mwenzako akinyolewa za kwako unatia maji.
Naam.
Huenda hatuliombei, lakini linaweza likatokea.
Ndio.
Mwananchi anapaswa kujiandaa kwa namna gani ili endapo litatokea basi aweze kubaki kuwa salama?
Moja kimsingi niseme kwa mwananchi ni kweli matukio yapo, lakini jeshi la polisi linafanya kazi yake kweli kweli.
Naam.
Mimi nipo ninaelewa kwa sababu ni uongozi wa sehemu yangu, kile kinachofanyika kwenye masuala ya ulinzi na usalama ni moja ya wajibu wangu. Kwa hiyo ninaelewa jeshi la polisi wanafanya kazi kubwa sana, operation kubwa. Lakini kimsingi ni kwamba wananchi lazima wakae katika tahadhari za kutosha, kwa sababu swala la ulinzi na usalama ni la kila mmoja. Lazima tukae katika tahadhari. Kwanza vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi lazima vifanye kazi. Tuhakikishe kwamba kwenye kila eneo kuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini pia tunapoona kuna genge la watu au vikundi vya vijana ambao watu waelewi, tutoe taarifa haraka sana, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Naam.
Tusikubali tu tunamuona mtu au kikundi cha watu ambao watu waelewi, hakuna shughuli anayofanya, hakuna chochote anachofanya, na sisi tukanyamaza. Ni mara kumi tutoe taarifa ili vyombo vinavyohusika vichukue hatua.
Naam.
Lakini kimsingi ni lazima tukae katika hali ya tahadhari. Lakini lingine ambalo tumelisema hata kwenye kata ya Wazo, kumekuwa na changamoto ya hizi bar ambazo sio night club.
Naam.
Mwisho wake kwa siku za kazi ni saa 5 usiku, siku za weekend saa 6 usiku. Lakini kuna ambazo zimekuwa zinapiga mpaka asubuhi saa 12, saa 8 usiku wanakesha.
Wanakesha.
Mtu anatoka pale amelewa, akivamiwa njiani anaanza kulaumu jeshi la polisi. Kwa hiyo tumesema hapana, swala la ulinzi na usalama linaanzia kwako wewe mwenyewe. Na tumeanza kudhibiti kwenye baa za namna hiyo. Mwisho saa 5, baada ya hapo ni jeshi la polisi linachukua hatima yake kuhakikisha kwamba linapita kila eneo na kufanya doria. Na tumewasihi wananchi, jitahidi kurudi nyumbani mapema. Tuko kwenye kipindi cha tahadhari, bado jeshi la polisi linaendelea na shughuli zake, lakini tujitahidi pale tunapoweza turudi nyumbani mapema na tuhakikishe kwamba hata kwenye mazingira yetu pale nyumbani basi hali ya ulinzi na usalama iko vizuri.
Inakuwa vizuri.
Inakuwa vizuri. Hizo ni tahadhari za msingi za kuzichukua. Tusiruhusu kutembea usiku, kupita kwenye maeneo ambayo ni hatarishi ukiwa peke yako. Ni muhimu kujitahidi sana kujiepusha na tabia za namna hiyo, kwa sababu zinaweza zikapelekea ukajiingiza kwenye matatizo makubwa na haya makundi ya kiuhalifu.
Naam, asante sana. Kata yako inapakana na kata za Makongo, Mbezi Juu, Kunduchi, Bunju pia na kata nyingine. Ni kwa namna gani ambavyo mnaweza mkaunganisha nguvu ya pamoja kudhibiti masuala kama haya?
Ndio. Kimsingi tunashirikiana sana. Ni kweli kata yangu inapakana na kata zingine, na wakati mwingine hao wahalifu hawana mipaka.
Naam.
Wahalifu hawana mipaka. Unajua wahalifu wanasema ni cross border. Wanatoka hapa wanakwenda sehemu nyingine, atatoka Wazo anakwenda kufanya tukio Mbezi Juu. Kwa hiyo tunajishirikiana sana. Na bahati nzuri wote ni madiwani ambao tunaongoza hizi kata, tunakuwa na vikao vyetu vya pamoja kwenye level ya manispaa, level ya halmashauri, tunakutana, tunabadilishana uzoefu, lakini pia hata tunakuwa na mikutano sisi kwa sisi kwamba bana, mimi kwangu kuna changamoto hii na hii, kuna wahalifu wamekamatwa lakini wanaonekana wanatokea kwako. Kwa hiyo tunapeana taarifa mara kwa mara. Limetokea Kunduchi, naona kuna panya road imetokea Kunduchi, tunasema diwani wa Kunduchi, bana mwenzangu kuna 1 2 3. Na after all mimi niliwahi mapema, walipomaliza walipokuwa wanataka kuna baadhi walipotoka Kunduchi wakataka cross kuingia ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo taarifa zilivyosambaa, jeshi la polisi wakafika na patrol zao, tukalizima hilo jaribio. Kwa hiyo tumekuwa tunapeana taarifa na kushirikiana sana.
Ndio, ndio.
Maana masuala ya uhalifu ukisema ujifungie wewe mwenyewe huyawezi. Lazima ushirikiane na wenzako.
Kwa hakika. Naam, asante sana. Bila shaka mtazamaji wetu wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia masafa ya FM ya Radio Mlimani 106.5, unaendelea kutupata vema kabisa. Leo nipo na Leonard Manyama, yeye ni diwani wa kata ya Wazo, lakini pia yupo katika kamati mbalimbali za maendeleo ndani ya manispaa ya Kinondoni, tukizungumzia namna ambavyo tunaweza tukalisogeza gurudumu hili la maendeleo ndani ya kata ya Wazo, lakini pia manispaa ya Kinondoni kwa ujumla. Msikilizaji na mtazamaji, una nafasi kubwa ya kuweza kuuliza chochote kwa sababu pia yeye mbali na kuwa diwani wa kata ya Wazo, lakini pia yupo katika kamati za manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo anaweza kawa na majibu juu ya maswali ambayo yanakutatiza. Tuendelee.
Naam.
Mbali na wananchi kushiriki katika shughuli za ulinzi na usalama, bila shaka kuna shughuli nyingine ambazo zinaendelea ndani ya kata yako za kujitolea, pengine ni kwa namna gani ambavyo wananchi wamekuwa wakitoa ushirikiano?
Ndiyo, ni kweli. Nashukuru sana. Mbali na mambo ya ulinzi na usalama na vikundi vya ulinzi shirikishi, ziko shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea.
Tuna kata ya Wazo ni moja ya kata yenye changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara.
Naam.
Barabara kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Moja ya jambo ambalo huwa nikilala sio wakati huu wa masika, nikilala na kuamka na pambana na TARURA na manispaa yangu ya Kinondoni ni swala la barabara.
Na imefuatia kwa kiasi kikubwa ni barabara za changarawe
Nyingi ni za changarawe. Tunashukuru kuanzia mwezi wa 7 kwenye mradi wa DMDP. Unajua mradi wa DMDP huu ndio ambao umebadilisha maeneo mengi ya makumbusho ya Dar es Salaam, Chanika wapi, ni miradi ya DMDP.
ya Dar es Salaam.
Ukienda sasa hivi makumbusho Tandale, barabara za lami.
Naam.
Jimbo la Kawe kidogo ambako ndiko tupo na sisi kata ya Wazo haikupata kwenye ile awamu ya kwanza.
Naam. Ndio.
Lakini tunashukuru tumepisha kwenye budget kuanzia mwezi Julai, na mimi kata ya Wazo angalau ninakwenda kupata barabara za lami 5.
5.
Kwa hiyo kidogo itanisaidia kupunguza ile changamoto. Lakini barabara nyingi ni za changarawe. Na zingine hata hiyo changarawe haijafika. Ni changamoto ya madaraja, changamoto ya makaravati. Kwa hiyo wakati wa mvua inakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kwenye maeneo kama hayo wananchi wanaendelea kujitolea.
Ndio.
Na mimi nawashukuru sana wananchi wa kata ya Wazo. Wamekuwa wakijitolea sana sana. Wanajichangisha kupitia mabalozi na wenye viti wa mitaa, wakati mwingine na diwani unakwenda, wanaleta vifusi, wanaleta greda ili angalau kuhakikisha kwamba barabara zao zinapitika. Yaani wamekuwa wakijitolea sana.
Ndio.
Na wapo wadau ambao wako mbele, mstari wa mbele, bila kujali chochote wanajitolea kwa ajili ya zile barabara kupitika. Mimi niwaombe tuendelee na moyo kama huo, kwa sababu serikali bado ina mambo mengi. Haiwezi kufanya kila kitu. Tunakwenda tunatatua barabara hii baada ya nyingine kutokana na ufinyu wa bajeti tulionao. Lakini moyo wa kizalendo wa wananchi kuendelea kujitolea bado ni jambo la muhimu na la msingi sana. Serikali itafanya, lakini pale ambapo serikali haijafika tutaendelea kushirikiana sisi kwa sisi wafanye.
Wananchi wanafanya.
Kwa hiyo kweli mimi niwashukuru kwenye hilo, wananchi wa kata ya Wazo wamekuwa wakijitolea sana.
Ndava sasa na mwezi wa kwanza mwaka huu kulikuwa na mchakato wa madarasa kuhakikisha kwamba watoto hawakai chini na wanasomea ndani ya vyumba vya madarasa.
Naam. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa takwimu ambazo nimezipata hivi sasa ni kwamba kuna shule za msingi 5 katika kata yako ya Wazo na 3 za sekondari.
Ndio. Ni kweli. Sekondari ndio.
Kwa jinsi ambavyo umeeleza mwanzoni ni kwamba una idadi kubwa ya watu kuliko pengine kata nyingine za manispaa ya Kinondoni, na pia ni eneo kubwa.
Of course. Ni kweli.
Nikiangalia shule 5 za msingi na sekondari 3 naona kama bado hazitoshi.
Ndio. Nashukuru wakati mimi naingia madarakani baada ya kuchaguliwa, hiyo ndio takwimu iliyokuwepo. Kwa upande wa shule za msingi tulikuwa nazo hizo 5.
5 ndio.
Tuna shule ya msingi Salasala, tulikuwa tuna shule ya msingi Benako pale mtaa wa Kilimahewa Juu, tulikuwa tuna shule ya msingi Wazo Hili pale Kisanga, lakini tuna shule ya msingi Kisauke, tulikuwa tuna shule ya msingi Nyakasangwe pale Msigani na Mivumoni pia. Lakini sasa hivi tunavyoongea tumeongeza shule zingine mbili.
2.
Pale Benako tumejenga madarasa mengine na tumesajili shule ambayo sasa inaitwa Kilimahewa Juu shule ya msingi, na imeshaanza, ina madarasa zaidi ya 10. Wana mwalimu mkuu wao, tumepunguza hiyo changamoto. Ni shule ambayo ilikuwa na watoto wengi sana. Tumejenga madarasa mazuri ya kisasa, tumejenga na vyoo, mambo yanaendelea. Tukija hapa shule ya nani Wazo Hili na yenyewe ilikuwa na changamoto, tumejenga shule nyingine na usajili wake umekamilika, inaitwa Twiga shule ya msingi, na wanafunzi sasa wameshaanza. Kuna madarasa pale zaidi ya 8 yamejengwa na tunaendelea kuongeza mengine. Na mkakati tulionao, tumekuwa na changamoto kwenye shule ya msingi Kisauke kule Madale kule kwa Mzee Kawawa.
Naam.
Imekuwa na watoto wengi zaidi ya 2300.
Shule moja.
Shule moja, watoto mpaka imebidi waende kwa shift. Wengine wanaingia asubuhi, wengine jioni. Sasa shift si nzuri sana, zinaathiri pia maendeleo ya kitaaluma ya watoto.
Naam.
Kwa hiyo tumepambana na manispaa ya Kinondoni, kuna fedha ambazo serikali kuu kupitia wafadhili imetuahidi zaidi ya milioni 214. Tunataka tuanze tena shule nyingine ya msingi. Eneo zuri, mimi na maeneo mengi ya kutosha.
Naam.
Tujenge madarasa 10 pamoja na vyoo ili wale watoto sasa wagawanyike. Kwa hiyo jitihada kwa kweli zinaendelea na tunaendelea kupambana kweli kweli. Watoto bado ni wengi. Lakini pia kwa kipindi changu cha mwaka mmoja huu na kitu ambacho nimekaa, tumejenga madarasa mengi sana kwenye shule za msingi. Mengi, kila shule imejengewa madarasa. Sio chini ya madarasa 40 ambayo yamejengwa na madawati mengi ya kutosha kama 1000 yamekuja. Maana watoto pia walikuwa wanakaa chini. Lakini sasa hivi ukienda kwa kweli tunashukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, kazi imefanyika kubwa sana kwenye sekta ya elimu ndani ya kata ya Wazo.
Na kwa upande wa sekondari hali ikoje?
Kwa upande wa sekondari sasa tulikuwa nazo 3, lakini tumeongeza sekondari nyingine moja, sasa tunazo 4. Tuna sekondari ya Songoro Mnyonge iko pale maeneo ya Benako Kilimahewa juu, ina madarasa zaidi ya 15.
Hiyo ndio ambayo imeongezeka hivi sasa.
Hiyo ndio ambayo imeongezeka sasa. Kwa hiyo imesaidia sana, maana watoto wengi walikuwa wanatoka upande huu wa Salasala, inabidi wavuke mto Tegeta kwenda Mivumoni, kwenda Maendeleo au kwenda Kisauke. Ilikuwa ni mbali sana. Na ukanda huu wa Salasala haukuwa na shule hata moja ya sekondari. Kwa Kwa hiyo wakati wa kampeni ile mwaka 2020, kilio kikubwa cha wananchi hasa ukanda huu wa Salasala.
Ndio.
Unajua ukanda wa Salasala una mitaa mitatu.
Naam.
Kuna Salasala, Kilimahewa na Kilima Juu. Diwani, tunaomba ukichaguliwa tupate shule ya sekondari. Ndani ya mwaka mmoja tumepata shule ya sekondari.
Ndio.
Ina wanafunzi zaidi ya 500. Na ni madarasa ya kutosha, wana walimu, wana kila kitu na kazi inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo watoto wote sasa ambao walikuwa wanavuka kwenda kule hawaendi tena upande wa Mivumoni, wanasoma pale. Tunachukua mpaka watoto kutoka Kinzudi na maeneo mengine ya kata ya Goba ya jirani, wanasoma pale ndani ya kata ya Wazo.
Ndio. Naam, asante sana. Na mtazamaji, tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea pia tutaendelea kuangazia hali ya uchumi ya watu wa Wazo, lakini pia tutauliza kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana ndani ya kata hiyo, na jambo jingine ambalo tutaliangazia pia, mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba zoezi la uwekaji wa sensa anwani na makazi katika kata yake, hali ikoje na maendeleo yakoje? Bila shaka ni maandalizi kuelekea zoezi la sensa ya watu na makazi baadaye Agosti mwaka huu. Endelea kusalia nasi, punde tukirejea tutaangazia hayo kwa undani wake. Naam, asante sana mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia wewe ambaye unatufuatilia kupitia Radio Mlimani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunasikika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Pwani na baadhi ya maeneo ya Lindi na Mtwara, bila kusahau visiwa vya Unguja na Pemba na mkoa wa Tanga pia katika wilaya za Handeni pia tunasikika uzuri kabisa katika masafa ya FM ya 106.5. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, ukiingia YouTube andika Mlimani TV UDSM, lakini katika mitandao mingine ya Instagram pamoja na Facebook tafuta Mlimani TV Official. Hapo ndipo ambako utakutana na habari zetu mbalimbali, lakini pia kipindi hiki baadaye kitaweza kuwekwa huko, unaweza kukitazama kwa mara nyingine tena na kupata kile ambacho kinajadiliwa na diwani wa kata ya Wazo Leonard Manyama ambaye nipo naye studio kwa siku ya leo. Tumerejea tena mtazamaji na msikilizaji, wasaa huu nitaweza kupokea simu yako ikiwa una swali ambalo ungependa kuliuliza pamoja na ujumbe wako mfupi, pengine nikipata nafasi nitapitia jumbe mbili tatu ili tuweze kushirikisha kile ambacho tunakijadili kwa siku ya leo. Manyama, karibu tena.
Naam, asante sana, asante sana.
Tunaendelea. Tulikuwa tukizungumzia fursa ambazo zinapatikana katika kata ya Wazo.
Naam, naam.
Pengine tuanze hapa. Ni fursa gani ambazo mimi ambaye sio mkazi wa kata ya Wazo naweza nikaja na nikaweza kuwekeza na nikafaidika?
Ndio. Nashukuru sana. Kata ya Wazo ni moja ya kata ambayo kwanza nikianzia kwenye upande wa ardhi bado ina maeneo makubwa sana ya kiuwekezaji ndani ya kata ya Wazo. Maeneo bado ni makubwa na tunaendelea na mazoezi ya upimaji Nyakasangwe wapi na kutenga baadhi ya maeneo kwa ajili ya shughuli za biashara, viwanda. Kata ya Wazo ina maeneo mengi ya viwanda, watu wapo wanawekeza na tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji wengi. Salasala maeneo hayo yapo, ukienda Mivumoni, Nyakasangwe, hayo maeneo yapo. Kwa hiyo kama kuna wananchi ambao na wafanyabiashara wanataka kuwekeza ndani ya kata ya Wazo, wanakaribishwa. Vipo viwanda vingi na vingine vinaendelea kufunguliwa. Lakini pia kata ya Wazo kwa idadi ya watu ni kubwa sana.
Ndio.
Unapokuwa na idadi ya watu wengi ni soko pia.
Naam.
Kwa hiyo pia hata biashara, maana unaweza kuona maeneo kama Salasala, Wazo upande wa Tegeta pale kumeshachangamka, imekuwa ni biashara kubwa.
Naam, Salasala ni eneo tajika hivi sasa.
Of course, Salasala ni eneo ambalo linakuwa kwa kasi sana na idadi kubwa ya wananchi wako pia upande wa Salasala.
Ndio.
Nadhani katika kata ya Wazo ndio mtaa ambao pia ina idadi kubwa ya wananchi. Lakini pia ndipo kuna maduka mengi, frames za biashara nyingi zimefunguliwa, viwanda vikubwa vinafunguliwa ndani ya kata ya Wazo, lakini investment kubwa sana, watu wanajenga pale shopping malls za maana ndani ya kata ya Wazo.
Ndio.
Watu wanajenga shopping malls, wanafungua petrol station. Hizo zote ni fursa ambazo ziko ndani ya kata ya Wazo. Unataka kujenga petrol station, viwanja bado vipo vingi. Hii barabara ya Madale kutoka Wazo hili Madale kwenda Goba hadi stendi ya Magufuli, fursa zote hizo zipo.
Naam.
Watu wanakaribishwa kuja kuwekeza kwenye petrol station, kujenga frame za biashara. Lakini pia vipo viwanja kwa ajili ya shule, utoaji wa huduma za elimu, utoaji wa huduma za afya. Kwa hiyo ambao wanapenda kuja kuwekeza ndani ya kata ya Wazo, fursa bado ni nyingi, tunawakaribisha. Na hali ya ulinzi na usalama ni ya uhakika, inaimarika.
Inaimarika.
Yes,
Nimkumbushe mtazamaji na msikilizaji pia kwamba jina la Wazo linatokana na kiwanda cha saruji cha Wazo Hill Twiga Cement.
ndio, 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 yes,
Kwa hiyo ni kama vinaendana na masuala ya biashara biashara, uwekezaji na nini, bila shaka mambo yanakuwa yako vizuri.
vinaendana ya biashara, of course yako vizuri, ni kweli. Ndio maana ni moja ya kata tajiri kwa kweli. Tuna viwanda vikubwa. Tuna viwanda vikubwa. Na kiwanda hicho cha Twiga kiko pale, tuna viwanda vya juisi U Fresh wako ndani ya kata ya Wazo, viwanda vingi vya nondo viko ndani ya kata ya Wazo.
Ndio.
Woiso anayetengeneza viatu na makochi Na products zote za ngozi iko ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo tuna fursa nyingi sana ndani ya kata ya Wazo. Makampuni mengi ambayo yanatenda za kusupply vifaa vya umeme na kusambaza umeme vijijini REA yako ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo ni kata ambayo kwa kweli yako makampuni ya Wachina wamejenga pale, wana process, wanabadilisha chupa hizi za maji ambazo tunazitupa, wanazitengenezea bidhaa mbalimbali za plastiki, mabeseni, viti, iko ndani ya kata ya Wazo.
Ndio.
Lakini pia kuna kiwanda ambacho kinazalisha matairi ndani ya kata ya Wazo. Kwa hiyo kata ya Wazo tuna fursa nyingi sana zilizopo, yes, ndani ya kata ya Wazo.
Mambo yako mengi sana. Ndio, asante sana. Bila shaka mtazamaji ambaye anatutazama na msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa atakuwa amepata mengi kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana ndani ya kata ya Wazo. Muda wetu umekimbia sana.
Ndio.
Turejee katika jambo ambalo pengine linavuta pia hisia za watu wengi, ni kuelekea zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika Agosti 23 mwaka huu, na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekwisha kutangaza kwamba siku hiyo itakuwa ni mapumziko ya umma, maanake watu watakwenda maofisini. Kuna zoezi la awali limetangulia, nalo ni zoezi la uwekaji wa anwani za makazi.
Ndio. Naam.
Katika wiki zilizopita mwezi wa 4, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe aliweza kusema kwamba ninyi mmefanikiwa kwa kiwango kikubwa tofauti na wilaya nyingine za mkoa wa Dar es Salaam.
Naam. Ndio.
Kwa upande wa Wazo hali ikoje?
Nashukuru sana. Ni kweli zoezi limekwenda vizuri. Unajua hili zoezi lina awamu kama mbili. Moja ni awamu ya wataalamu waliopewa mafunzo kupita nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Moja, kuainisha barabara na kuzipa majina. Lakini mbili, kutoa namba za nyumba na makazi. Kwamba nyumba hii ni namba 1, nyumba hii ni namba 2, kiwanda hiki ni namba 1, kiwanda hiki ni namba 2, kutokana na barabara iliyopo kwenye eneo husika. Hilo ndani ya kata ya Wazo limekamilika kwa 100% na ripoti nimeshaletewa kama diwani. Hilo tunashukuru. Kwa hiyo awamu ya kwanza imekamilika, iko vizuri. Sasa awamu ya pili ambayo ninashughulika nayo sasa kama diwani, ambayo hiyo haiko kwenye bajeti ya serikali, ni kutengeneza vile vibao vya kuonyesha majina ya mitaa na barabara. Hiyo ndio ambayo tunapambana nayo na imeshafika hatua nzuri. Kuna baadhi ya barabara zitaanza kuwekewa hizo alama sasa kuanzia wiki ijayo. Tumeshampata mkandarasi, tumempa, ametusaidia na tumeona wadau mbalimbali wamejitolea kutusaidia. Lakini pia ninaanza ziara ya kupita kwenye kila mtaa kuhamasisha wananchi kulipia vile vibao vya kuweka alama namba za nyumba.
Wananchi wanapaswa kulipia
Wanapaswa kulipia. Wanapaswa kulipia, na kwa sababu serikali kwa kweli bajeti yake ilikuwa kubwa, serikali haikuweza kugharamia zoezi zima. Imegharamia ile phase ya kwanza. Lakini sasa hii ya pili mwananchi analipia kiwango kidogo, anawekewa kibao chake, nyumba yake namba fulani. Na zoezi hili lina faida kubwa sana. Maanake mtu hahitaji kupigia simu kufika nyumbani kwako. Unamwambia njoo, mimi kwangu niko barabara ya Dr. Magufuli au barabara ya Rais Samia, nyumba namba 4. Anafika nyumbani bila shida, bila changamoto yoyote.
bila changamoto. Ndio.
Kwa hiyo zoezi hili ni muhimu sana sana. Mimi niombe wananchi wa kata ya Wazo tujiandae kwa zoezi hili. Kila mmoja ameshajua namba ya nyumba yake. Najua yako maeneo ambayo yana migogoro, cha Simba, cha Tembo, cha Chui, baadhi ya maeneo kidogo ya Salasala, Nyakasangwe yana migogoro. Mwongozo wa wizara ni kwamba maeneo yenye migogoro postcode itasimama kwanza mpaka atakapotatua. Hao bado wavute subira, tunaendelea na mapambano kutatua hiyo migogoro na wenyewe watatambulika, kwa sababu hili ni zoezi endelevu.
Ndio.
Wengine ambao tayari wameshapewa na namba za nyumba wajiandae, watalipia na watapewa vile vibao vya kuonyesha namba za nyumba zao na makazi yao.
Naam. Upo kwenye kamati ya huduma za uchumi, afya pamoja na elimu, bila shaka katika wilaya Kinondoni kwa ujumla unaweza kujua hali jinsi ilivyo.
Ndio. Ndio.
Mkoa wa Dar es Salaam unataja kwamba haujafanya vizuri sana. Unadhani sababu ni nini?
Kwenye
Swala hili la anwani za makazi.
za makazi. Ni kweli mkoa wa Dar es Salaam unatajwa hivyo kwa sababu unajua kumekuwa na changamoto
Ndio.
moja katika baadhi ya maeneo, wale watu ambao waliteuliwa kupita kuchukua zile takwimu na kutoa namba, wengi hawakuwa wakazi wa maeneo husika. Na hili jambo nalo liliingiwa na siasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Unajua ajira ni tatizo kwa sasa hivi.
Naam.
Kwa hiyo ilipotangazwa fursa hii, watu wengi sana waliomba na wengine wakapitia serikali za mitaa.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa anajua mimi na watu wangu 20 wameomba, na akategemea hao ndio watakaorejeshwa kwenye mtaa wake. Lakini akashangaa wajaja wamekuja watu ambao kutoka maeneo mengine kwenye mtaa wake.
Wamekuja watu wengine.
Kwa hiyo wenye vitu wengi wakaweka kama mgomo, hawakuwapa ushirikiano.
Ndio.
Mabalozi nao wakaweka mgomo, hawakuwapa ushirikiano. Sasa hili zoezi ni gumu sana, usipopata ushirikiano wa mwenyekiti wa mtaa na mabalozi, kazi inakuwa ngumu, kwa sababu kwanza wewe ni mgeni kwenye eneo husika. Angalau ungekuwa mwenyeji unaweza ukajua. Na hata majina yanayotolewa barabara na mitaa lazima wawaulize wenyeji wa maeneo husika.
Wenyeji ndio.
Sasa wasipopata ule ushirikiano, zoezi linakuwa gumu sana. Na wakienda mahali hakuna mtu atakayewasikiliza, kwa sababu wanapopita pale wanakuwa na dondoo na dodoso fulani. Mwenye nyumba ni nani? Namba ya simu lazima wajaze, afu wanatoa na ile namba na yeye anatakiwa ijue, na wanaandika pale mbele ya ukuta. Sasa huwezi kwenda kwa mtu ambaye hakujui, hakufahamu na hauna mwenyeji wake. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa sana ambayo ilijitokeza ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, hata kwenye manispaa ya Kinondoni.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo pia ikatuchelewesha. Lakini pia
Nikiangalia naona kama ni changamoto kubwa sana kwa sababu kwanza wakazi wengi wa mkoa wa Dar es Salaam si wenyeji. Na wale wengi kama ulivyosema kuna tatizo la ajira, walioomba wengi huenda ni vijana ambao wamemaliza vyuo, wametoka masomoni, wako mahali ambako si wenyeji.
Of course. Ndio.
Na mimi naweza kawa mfano kwamba mtaa ambao naishi si mwenyeji sana kwa kiwango kile.
Ndio, ni kweli.
Ni kwa namna gani sasa ambavyo ninyi mlivyoona kuna tatizo mmefanya juhudi kuhakikisha kwamba tatizo hili mnalitatua?
Kilichofanyika kwanza, ilibidi kwa mfano kwa manispaa ya Kinondoni, mkurugenzi wa manispaa ilibidi atoe fedha za ziada kuwalipa wale mabalozi, kwa sababu pia waligoma kupita nao.
Ndio.
Kwanza watu wetu wameomba, mjawapa, mmetuletea watu wageni ambao hawajui.
Ambao hawajui mtaa.
Yaani hiyo imeleta shida kubwa sana.
Ndio.
Nadhani timu iliyokuwa inaratibu yale maombi ilikuwa na vigezo vyake. Sasa huku chini watu hawaelewi kuna vigezo vinavyozingatiwa, lakini mtu anataka watu wake ndio wapate ile kazi. Ni kazi ya kitaalamu ambayo wakati mwingine labda inatakiwa izingatiwe vigezo kadhaa. Kwa hiyo ilibidi wale mabalozi wapewe posho 10,000 10,000 wapite nao kwa siku, wapite nao wasaidie ili mambo yaweze kwenda.
Kwa siku.
Kwa hiyo mimi kwenye kata ya Wazo nashukuru zoezi limekamilika, limekwenda vizuri. Niliwaita wenye viti nikamwambia tuende ushirikiano, ili zoezi lina faida kubwa sana. Ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi na faida yetu sisi. Kwa hiyo tunapoligomea hatuna mwingine tunayemgomea, tunajiathiri sisi wenyewe. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunatoa ushirikiano ili zoezi liende kwa kukamilika. Nashukuru limekamilika na sasa tunaendelea kwenye hatua ya pili ya kuanza kusimika vile vibao vya mitaa na kutoa vile vibao vya namba za nyumba za makazi ya watu.
Na msikilizaji na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa unatamani kuweza kuchangia kwa njia ya simu, basi tayari line yangu ya simu nimeifungulia. Unaweza ukapiga simu moja kwa moja 0736060706. Niko na diwani wa kata ya Wazo wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam, tukijadiliana mambo kadhaa kuhusiana na maendeleo ndani ya kata ya Wazo, lakini pia manispaa ya Kinondoni kwa ujumla, lakini pia Dar es Salaam kwa ujumla, kwa sababu yupo katika kamati mbalimbali za maendeleo ndani ya halmashauri ya Kinondoni. Bila shaka wanaweza wakajadiliana pia na madiwani wenzake wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuna ujumbe wa msikilizaji hapa, anasema naitwa Juma Tipwa wa Bupu, anasema anaitakia timu yake Simba. Asante sana. Bila shaka huu ujumbe ulitakiwa kuingia katika kipindi cha michezo. Anasema naitwa anasema naam, ujumbe huu hauhusiani na kipindi. Msikilizaji, jaribu kutuma ujumbe ambao unaendana na kipindi chetu, kipindi cha Kurunzi ambacho tunajadili siku ya leo maendeleo ndani ya kata ya Wazo. Anasema tatizo la Panya Road ni kwamba hakuna ajira, ndio maana wameamua kuchukua hatua hiyo kwa sababu hawana kazi. Nadhani si sababu kutokuwa na ajira kufanya uhalifu.
Na na ajira haikuhalalishi wewe kufanya uhalifu. Na ajira ya nani? Kwa sababu wakati mwingine serikali haiwezi kuajiri kila mmoja.
Ni sahihi.
Lazima wakati mwingine mazingira yaliyopo unaweza ukajiajiri mwenyewe na kazi zikaendelea. Changamoto ya Panya Road ni malezi kuanzia ngazi ya familia.
Kwanza ngazi ya familia.
Kwa sababu hao ni vijana wadogo sana waliokamatwa na kuhojiwa miaka 13 hadi 19, 20, 21. Vijana wadogo sana ambao wangetakiwa wawe shule. Kwa hiyo kama wazazi wangetimiza wajibu wao, hao ni vijana ambao wengine wangetakiwa wawe chuo, wengine wako shule ya sekondari, lakini leo hii ndio wanaotusumbua. Ni vijana wadogo sana. Wadogo kweli kweli, ukiangalia hata huwezi kuamini.
Na si mara ya kwanza, miaka ya nyuma pia waliwahi kuwepo.
Si mara ya kwanza. Ndio. Na ikadhibitiwa.
Ndio.
Unajua mambo ya kiuhalifu haya ni huruka, ni sehemu ya maisha ya binadamu. Ndio maana jeshi la polisi lipo. Hatuwezi kusema tulipeleke jeshi la polisi likizo, kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama vipo, kwa sababu tunajua swala la uhalifu wakati mwingine ni huruka na tabia ya binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tuwe tuna vyombo ambavyo vinadhibiti.
Ndio.
Lilikuwepo likadhibitiwa, likaisha. Ni sawa na magonjwa.
Tulikuwa tunapambana na kipindupindu, lakini baadaye tukasema bana kipindupindu basi.
Ndio.
Lakini kwa kinakuja kinarudi, kwa kinakuja kinarudi, baadaye tumekishinda.
Kimeisha. Ndio.
Muda mrefu sana tujasikia habari ya kipindupindu. Hivyo hivyo na malaria tunapambana nayo, inakuisha inarudi. Kwenye mambo ya panya road hivyo hivyo na mambo ya kiuhalifu, mnawadhibiti, lakini baada ya muda wanajipanga upya, wanarudi.
Wanajipanga tena.
Lakini mimi niseme tu, kila mzazi kwenye ngazi ya familia angetimiza wajibu wake kusimamia watoto wake vizuri. Na jana IGP amesema, wewe kama ni mzazi unamwona mtoto wako ameshindikana, toa taarifa jeshi la polisi wakusaidie kumrekebisha mtoto.
Ndio.
Ziko approved schools ambazo zinasaidia kuwarekebisha watoto.
Ndio.
Toa taarifa jeshi la polisi. Unapomkumbatia mtoto wako unajua ni mhalifu, anakuletea vitu nyumbani, ameiba TV, ameiba simu, wewe unafurahia, unapokea kama zawadi, alafu usichukue hatua yoyote, unamharibu huyu mtoto.
Sawa.
Baada ya muda atakuja kuwa tatizo na atakuja kusumbua hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi nitoe wito, swala la malezi ndiyo tiba ya masuala ya panya road. Wazazi watimize wajibu wao, peleka watoto shule, wasimamie watoto katika maadili na malezi na kumcha Mungu, basi itasaidia.
Naam, sasa anasema naitwa Samuel Stanford, natokea Kibaha. Napenda kumuuliza diwani swali. Amesema hali ya barabara katika kata yake si nzuri na huku anatukaribisha kuwekeza katika kata yake. Je, anasema je, tunawezaje kuwekeza maeneo ambako hali ya barabara si nzuri? Anauliza hivyo. Anasema ni Stanford Samuel kutokea Kibaha huko.
Ni kweli hali ya barabara ina changamoto, lakini haizuii uwekezaji. Haizuii uwekezaji. Ziko barabara ambazo maeneo mengine yanafikika vizuri sana. Ni barabara nzuri kabisa zinafikika, lakini yako maeneo ambayo yana changamoto za barabara.
Ndio.
Huo ndio ukweli tulionao. Kwa hiyo tunapowakaribisha wawekezaji, moja ya sehemu wanapokuja wawekezaji kwenye eneo husika, kwanza inasaidia kuchochea hata serikali kupeleka maendeleo na ukarabati wa miundombinu kwenye maeneo husika. Tunapokuwa na mwekezaji, yeye mwenyewe anakuwa sehemu fulani ya msaada. Wawekezaji wengi mimi wananisaidia sana ndani ya kata ya Wazo.
Ndio.
Kama nilivyoeleza, wanajitolea sana kukarabati hata hizi barabara. Kwa sababu unakuta ni za kiwango cha changalawe na nyingi ni fupi sana.
Ndio.
Ni kuweka tu karavati 2 3, haizidi milioni 5, milioni 10, watu wanapita na shughuli zingine zinaendelea. Lakini pale ambapo bajeti ya serikali kupitia TARURA inaruhusu, tunaendelea na ukarabati wa hizi barabara.
Ndio.
Nyingi tunaendelea kushughulikia nazo sana. Hata wananchi wa kata ya Wazo kwenye maeneo mengine walikuwa hawajawahi kuona barabara zao zikikarabatiwa.
Ndio.
Leo hii wanakufuata wanakuambia, diwani, nimeshangaa. Barabara zimekarabatiwa na mitaro inajengwa. Kwa hiyo tunaendelea kupambana hizo jitihada. Barabara za kata ya Wazo pamoja na ubovu wake, baadhi ya barabara hazizuii uwekezaji, na ndio maana wawekezaji wengi wanaendelea kuja, kwa sababu kuna maeneo mengine kwa kweli yanapitika vizuri na hali ya kufikika kwenye maeneo ni ya kiwango cha juu, na jitihada tunaendelea nazo.
Naam. Na sasa nadhani muda wetu umekimbia, siwezi nikasoma jumbe fupi zote nikamaliza. Basi tumebakiwa na dakika 6 peke yake.
Okay.
Tulikuwa tukizungumzia swala la uwekaji wa anwani za makazi.
Ndio.
Bila shaka nikupe nafasi ya kutoa wito kwa wananchi, kwa sababu huu ni mwanzo wa zoezi la sensa ya watu na makazi.
Okay. Ni kweli.
Kuelekea zoezi la sensa ya watu na makazi, unawaandaaje wananchi wa Wazo
Kimsingi nashukuru sana kwa hilo swali. Tumepewa moja ya jukumu ambalo tumepewa kama madiwani ni kuanzisha mikutano ya mitaa, kupita kuongea nao wananchi juu ya umuhimu wa sensa za watu na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8, wananchi kutoa ushirikiano kwa wale makarani wa sensa.
ya watu na makazi?
Kwa hiyo hilo kwa kweli sisi tunataka tuanze nalo ndani ya kata ya Wazo.
Ndio.
Muda wote tutaanza hiyo mikutano kupita kutoa elimu kwa wananchi. Na niwaambie wananchi kwamba swala la sensa ni swala muhimu sana kwa ajili ya maendeleo yetu. Unapoona serikali imepanga bajeti, kata ya Wazo wapelekee 1 2 3, wapelekee madarasa 10, wapelekee maji, wapelekee miundombinu ya barabara, inategemea na idadi ya watu. Msipojua mna population ya namna gani, mna idadi gani ya watu kwenye maeneo yenu, ni ngumu sana kuweza kupangiwa bajeti za serikali.
Ndio.
Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi wananchi wangu wa kata ya Wazo na Tanzania kwa ujumla. Njooni tuhesabiwe. Usifiche, toa tujue hali ya walemavu kwenye maeneo yetu, hali ya wazee, vijana tunao wangapi, kwa sababu ile dodoso la sensa lina mambo mengi.
Ndio.
Tujibu katika ukweli, tusifiche hata kitu kimoja, kwa sababu ni kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe. Serikali inapogundua changamoto mbalimbali na ukubwa wa hizo changamoto kwenye maeneo mbalimbali, inaisaidia sana katika mipango yake ya kimaendeleo na namna gani inafanya, tunasema allocation ya rasilimali hizo nazo ziende wapi, ziende wapi, zitatue changamoto gani. Tusipotoa ushirikiano kwenye masuala ya sensa, tunajinyima sisi wenyewe fursa za kimaendeleo kwenye maeneo yetu.
Asante sana, tuhitimishe na swali la mwisho. Kumekuwa na baadhi ya ripoti katika baadhi ya maeneo nchini kutokuwa na maelewano mazuri baina ya madiwani pamoja na wabunge. Jambo ambalo linatajwa ni kwamba kila mmoja anavutia kwake, kwamba nikifanya hiki nitasifiwa mimi, huenda baadaye diwani nikagombea ubunge, nikampiku yule ambaye yupo. Wewe mbunge wako ni Josephat Gwajima, bila shaka mbunge wa jimbo la Kawe.
Naam, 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 ndio mbunge wa jimbo la Kawe. Naam.
Ushirikiano baina yenu kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ni wa kiasi gani? Na pia unaweza ukatuainishia matatizo makubwa ya wananchi wa Wazo ni yapi?
Kimsingi mbunge tunashirikiana naye sana, kwa sababu unajua mbunge yeye ana kata 10, kwa mfano jimbo la Kawe lina kata 10. Kwa hiyo zote zile ni kata zake. Tunapokuwa tunafanya jambo lolote lile, na uzuri kwa sasa hivi sisi sote ni Chama cha Mapinduzi, kuanzia serikali za mitaa, diwani, mbunge mpaka rais. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana sana chini ya mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo linalofanyika ndani ya kata ya Wazo sio la diwani, limefanywa na Chama cha Mapinduzi. Diwani wewe upo pale umetangulia kuhakikisha kwamba linafanikiwa. Na kama limefanywa na Chama cha Mapinduzi ni ushirikiano wa pamoja kuanzia mwenyekiti wa serikali za mtaa, diwani, mbunge na mheshimiwa rais. Na maeneo yote ambayo mimi nimekuwa nikipita nimekuwa nikieleza wananchi hiki ambacho kimefanyika. Ukiona barabara imejengwa, kuna mkono wa mbunge, kuna mkono wa mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa, kuna mkono wa diwani na mheshimiwa rais. Kwa sababu kuna mambo mengine diwani unakwama, inabidi umueleze mbunge, mbunge anaweza akayapush. Kuna mambo mengine mwenyekiti wa serikali ya mtaa anakwama, inabidi akueleze diwani, uende kwenye level ya halmashauri ukayapush aweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kushirikiana sana kama mchwa, kama nyuki, ili maendeleo yaweze kufikiwa. Kwa hiyo sisi kwenye upande wa jimbo la Kawe, sasa ndani yangu ya kata ya Wazo, mbunge tunashirikiana naye sana. Na mara nyingi tumekuwa tukiwasiliana, na hapo kwa nafasi anakuja, akiwa yupo atatuma mwakilishi labda katibu wake, lakini tunashirikiana naye sana ndani ya kata ya Wazo.
Na asante sana. Neno la mwisho kwa wakazi wa kata ya Wazo, pengine namna ambavyo unaweza wakakupata endapo watakuwa na shida au wana dukuduku kwako, ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakakupata? Ratiba za ofisi yako zikoje?
Mimi ni mtu ninayopenda sana, ni kiongozi ambaye napenda kuwa site sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa nakwenda kwenye maeneo kukutana na wananchi, maeneo yenye changamoto, kwenye mashina yao, kwenye zoni zao, kwenye mitaa yao. Lakini pia napatikana ofisini kila Alhamisi kwenye ofisi yangu. Unajua sisi sio waajiriwa wa kudumu.
Ndio.
Anayekaa ofisini muda wote ni afisa mtendaji wa kata na wale maafisa wake. Sisi madiwani, moja ya kigezo uchaguliwe kuwa diwani, lazima una shughuli yako inayokupa kipato. Kwa hiyo ukisema ukae ofisini muda wote huwezi kuendesha maisha yako. Kwa hiyo lazima unakuwa na ratiba ya kufanya shughuli zingine zinazokuingizia kipato, lakini wakati huo unapanga ratiba ya vikao vya manispaa, lakini pia una ratiba ya kuhudumia wananchi. Kwa hiyo Alhamisi mara nyingi inakuwa ni siku nzuri inakuwa ofisini, ila muda wote mimi namba yangu ya simu inakuwa inapatikana 0765 40 56 61, na wananchi wamekuwa wakinipigia sana. Diwani, kuna changamoto hii na hii. Hatuiachi changamoto ya wananchi. Tunahakikisha kwa wakati tunaishughulikia, maana ndilo ambalo lilitupelekea sisi kuomba watupigie kura ili tutatue changamoto zao.
Naam.
Kwa hiyo niombe wananchi wa Wazo tuendelee kushirikiana, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tumuunge mkono mbunge wetu na mimi diwani wenu na watendaji wa mitaa na wenye viti wetu wa mitaa. Kwa pamoja tukishirikiana tutatatua changamoto tulizonazo. Nia yetu ni nzuri kuhakikisha kwamba kata ya Wazo tunaepukana na changamoto tulizonazo hasa za miundombinu ya barabara.
Naam, asante sana. Mimi ni kushukuru sana na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nawe pia ambaye ulikuwa ukitufuatilia katika masafa ya FM ya 106.5 Radio Mlimani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nashukuru sana sana.
Kwa nukta hiyo hatuna la ziada. Leo nilikuwa na Leonard Manyama, diwani wa kata ya Wazo, kata ambayo inapatikana katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Tulikuwa tukizungumzia masuala mbalimbali. Tumeanzia masuala ya ulinzi na usalama, tukazungumzia fursa zinazopatikana ndani ya kata ya Wazo na mambo mengine mengi, mtazamaji, ambayo baadaye utayapata katika ukurasa wetu wa YouTube Mlimani TV UDSM na katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Hatuna la ziada, niseme asante kwa kweli ambayo umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki kuruka hewani, mimi naitwa Damian Mnyikwa, nikutakie usiku mwema.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.